Na huku maambukizi ya COVID-19 yakiongezeka nchini, kuna zaidi ya wagonjwa 160 ambao wanapokea matibabu katika vituo mbalimbali vya afya humu nchini. Wanahabari wamepata fursa ya kuzuru wodi maalum ambayo ni ya wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali kuu ya Kenyatta, na hii hapa taarifa ya Leila Mohamed.
Tahadhari za hali ya juu zinachukuliwa kabla ya yote anayetaka kuingia katika wodi maalum ya hospitali ya Kenyatta kuwajulia hali wagonjwa wanaoendelea kupokea matibabu. Kila aliyefika alipimwa joto la mwili linalopaswa kuwa chini ya nyuzi 37, likiwa juu basi hatakuwa tena mgeni au muuguzi, atakuwa ni mgonjwa atakayelazwa hapa. Magwanda rasmi yatakayomkinga mja dhidi ya virusi vya korona huvaliwa hapa, na kabla ya kila jambo kuendelea, mikono ni sharti igeuzwe ili kupunguza uwezekano wa maambukizi kutokea. Kila kitu kikisha kuwa shwari, kila mmoja anaandikiwa jina lake kwenye vazi nyeupe na saa anayoingia katika wodi hii ili kuweza kutambuliwa kwa haraka. Ndani tunatangamana na mgonjwa mmoja ambaye muuguzi amefika kumjulia hali yake. Joto la mwili linachunguzwa. Wodi hii ina wagonjwa wa uraia tofauti ambao hali zao za afya zimeimarika. Serikali imesema kwamba inafuatilia kwa makini swala la Wakenya kuendelea kuambukizana.
The additional 1,000 workers that will be hired, those are going to be who are going to be more specialized. We are obviously going to start off with a greater increase for the counties that are currently in dire need and move and increase as we go along should there be need. But for now, we feel that's a good number. We have already basically mapped them against the health facilities that we have already designated.
Leila Mohamed, NTV.